Aliyewashtaki moja kwa moja ni nani?
Ni Mohamed Dewji Mo kupitia Metri, kupitia kampuni yake ya Metri.
Na chochote cha kuzungumzia ambacho sijakuuliza?
Tuna mechi siku ya tarehe 7, wana Simba tujiandae na mchezo huo.
Ndio.
Tuiunge mkono klabu yetu ya Simba, tupambanie Simba na kila mmoja awe tayari kwa chochote kwa ajili ya maslahi ya Simba. Asante. Jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi itoshe tu kujulikana kwamba tumeshtakiwa na jambo liko chini ya dola, sisi tunasubiri mamlaka kwa ajili ya hatua zaidi.
Sawa, najua nyewe ni wanachama wa Simba. Kwa upande wa uongozi wa Simba vipi, kuna mtu yeyote ambaye ameulizia kinachoendelea au mkaongea nao?
Hapana.
Wote wako kimya.
Ndio.
Basi bwana, kama unavyofahamu kwamba tetesi zimezungumzwa ni kwamba wanachama wa klabu ya Simba Dr. Mo, GB 64 na mchungaji wamepewa wito wa kwenda pale polisi. Na taarifa nilizonazo ni kwamba walishaenda tayari, na kikubwa ni kwamba sio klabu ya Simba iliyowashtaki ila kampuni ya Metri, kwa maana ya kampuni ya Mo ndiyo ambayo imewashtaki. Sasa nataka nimtafute hapa Dr. Mo mwenyewe ili aweze kutuambia kinaga ubaga na nini ambacho kinaendelea kwa upande wao, lakini kwa nini wameshtakiwa, vitu gani ambavyo viko ndani yake na vitu kama hivyo. Namtafuta kwenye laini hapa, kama nitampata basi tutaenda moja kwa moja hewani tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia kile kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake Dr. Mo. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo mnafahamu, tunapata nafasi ya kupiga stori za kimichezo na kila wakati na kila wasaa tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata ile taarifa zilizo sahihi kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo, na kwenye line nipo na Mohamed Hamisi almaarufu kama Dr. Mo ili tuweze kuzungumza yanayoendelea kwa sasa. Kuna taarifa tulisikia kwamba wameshtakiwa. Sasa tunataka tufahamu kupitia kwao wenyewe. Dr. Mohamed Hamisi, habari ya muda huu?
Salama, niambie.
Safi, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Bwana, tumekupigia simu sasa hivi kupitia Like Media, nataka tufahamu kuna taarifa za kwamba mliitwa polisi na mmeshtakiwa na mmoja ya viongozi wa Simba. Sasa tunataka tufahamu undani wake kutoka kwenu.
Ni kweli kama jinsi ulivyosikia taarifa ndio iko hivyo, na kwa sasa jambo hilo liko chini ya chombo mikono ya chombo cha dola. Kwa hiyo nisingependa kuingilia sana kuindipu kuelezea kilichopo, kwa sababu ndipo kuna uchunguzi mkubwa sana.
Sawa, tulisikia kabla ya mchezo wa dabi ilikuwa mwende mahakamani, lakini ikabidi ipishe kwanza dabi isogee, na mmeshafika, lakini kwa maana polisi.
Ndio nasema tumeshafika, tumeshaitwa. Kwa hiyo kwa sasa jambo liko chini ya dola, kwa hiyo si na liko kwenye idara ya upelelezi, kwa hiyo sio jambo, sio rahisi kulizungumzia kwa sababu liko kwenye mamlaka za kisheria zaidi.
Sawa, tukiacha mambo ya kisheria, angalau tuzungumzie kwenye situation tu ya kawaida. Mmeshtakiwa wangapi kwenye hilo kundi lenu?
Ni watatu.
Ni watatu, kwa maana ndio
Dr. Mo ambaye ndo mimi hapa, GB pamoja na mchungaji.
Ah, okay. Na aliyewashtaki moja kwa moja ni nani?
Ni Mohamed Dewji Mo kupitia Metri, kupitia kampuni yake ya Metri.
Na mlipofika polisi, pengine polisi wanadai yeye anadai kitu gani kutoka kwenu?
Na sasa hapo ndipo tunapoenda sasa kuingilia mamlaka. Ndio maana kwamba siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu tayari jambo liko polisi na liko chini ya dola, kuna uchunguzi mkali unaendelea. Mimi kuexpose kilichopo ndani maana yake ni kuingilia mamlaka ambazo sio za kwangu.
Lakini moja kwa moja inahusiana na ile press ambayo mliitisha, ndicho ambacho kinahusiana na hicho.
Ndio.
Okay. Na pengine mwanasheria wa upande wa Mo ni nani ambaye anasimamia?
Siwezi kumexpose.
Okay. Na vipi mara baada ya kwenda sasa, ikiwa ndani ya uchunguzi, pengine mmeambiwa mwende tena lini?
Tutaenda leo tena.
Na Kuna vitu ambavyo wamesema pengine mwende navyo au kuna vitu ambavyo wao wataenda kuwakabidhi baada ya nyie kufika kule baada ya uchunguzi?
Hili jambo liko chini ya dola tayari, kwa hiyo mimi siwezi kuongea chochote, kwa sababu nikiongea chochote inaweza ikachukuliwa kuwa sehemu ya ushahidi na sehemu ya mimi kuniingiza kwenye hatia zaidi kuliko sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi itoshe tu kujulikana kwamba tumeshtakiwa na jambo liko chini ya dola, sisi tunasubiri mamlaka kwa ajili ya hatua zaidi.
Sawa, najua nyewe ni wanachama wa Simba. Kwa upande wa uongozi wa Simba vipi, kuna mtu yeyote ambaye ameulizia kinachoendelea au mkaongea nao?
Hapana,
Wote wako kimya.
ndio.
Basi Dr. Mo, mimi niwashukuru sana, nikushukuru sana kwa kuungana na Like Media na tumepata angalau chochote. Kama kuna chochote cha kuzungumzia ambacho sijakuuliza.
Tuna mechi siku ya tarehe 7, wana Simba tujiandae na mchezo huo.
Ndio.
Tuiunge mkono klabu yetu ya Simba, tupambanie Simba na kila mmoja awe tayari kwa chochote kwa ajili ya maslahi ya Simba. Asante.
Basi sawa, ni mchezo wa FA ambao unaozungumzia.
Yes, wa FA. Baada ya hapo tunaenda Singida.
Okay. Naam, basi mimi nikushukuru sana Dr. Mo kwa kuongea na Like Media na tukutakia wakati mzuri.
Asante.
Naam, ni Dr. Mo huyo, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba ambaye alikuwa anazungumza hapa kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea sasa kwa upande wao, kwa maana ya wale wanachama waliokuwa wamesimama hasa kwenye press na kuzungumza, wale watatu kwa maana ya GB 64, mchungaji pamoja na Dr. Mo wenyewe, wote wameshtakiwa kwenye kwa maana ya kituo cha polisi na Mo Dewji ndiye ambaye ameshtaki wanachama hao wa klabu ya Simba. Nini ambacho kimemfanya kaenda kuwashtaki na sio klabu ya Simba ambayo imeenda kuwashtaki? Hicho ni kitu ambacho nataka kwenda kukifahamu, lakini huku tukienda kumtafuta mwanasheria wa Simba, lakini pia mwanasheria wa kutoka kwa Mo mwenyewe, nini ambacho kimepelekea kwenda kushtakiwa kwa hao wanachama wa klabu ya Simba? Kwa upande wao wamelichukuliaje hili? Tutaenda kuwatafuta ili tuweze kufahamu kwa upande wao, maana kama wanachama ameshtakiwa, je, wajibu wa klabu koje? Lakini pia kwa upande wa yule aliyeshtaki amewashtaki kwa kitu gani na nini ambacho kimeibua hiyo mashtaka na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umeungana nasi kupitia Like Media. Nikushukuru sana, subscribe na comment na kulike, iwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.